Ikiwa ligi zinakaribia ukingoni, klabu mbalimbali ambazo zimejikatia ruksa ya kubaki katika msimu wa ligi kuu ya mwaka 2022 2023 zinaendelea kufanya sajili mbalimbali ili kuhakikisha wanaimarisha kikosi chao katika msimu ujao. Na klabu hizo ni kama klabu ya Yanga pamoja na Simba, bila ya kuwasahau Namungo, Azam pamoja Coastal Union pamoja na Geita Golden. Leo tuitazame klabu ya Simba ambapo inaendelea kufanya sajili mbalimbali ili kuhakikisha wanashiriki vizuri katika michuano ya kimataifa, ambapo kwa muonekano mpaka sasa hivi klabu hiyo itashiriki katika ligi ya mabingwa ya Afrika pamoja na wapinzani wao ama watani wao wa jadi Yanga. Timu hiyo ya Simba katika msimamo wa ligi kuu inakamata nafasi ya pili ikiwa ni nyuma ya vinara Yanga ambao wao wanaongoza ligi wakiwa na pointi zao 64 huku wakiwa wamecheza michezo 26, wakati Simba wao wakiwa na pointi zao 51 huku wakiwa wamecheza michezo yao 25. Na nafasi ya tatu inakamatwa na Namungo FC kutokea kule Ruangwa Lindi, wao wakiwa wamecheza michezo yao 26 wakiwa na pointi zao 37, wakati nafasi ya nne inakamatwa na Azam FC, wao pia wakiwa wamecheza michezo 26 wakiwa na alama zao 37, wakati nafasi ya tano ikikamatwa na Geita Gold wakiwa na michezo 26 pia wakiwa na alama 36, wakati nafasi ya sita wakikamata Coastal Union wakiwa na michezo 26 wakiwa na alama 34. Huo ndio msimamo ambao ni kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya sita. Kwa hiyo nafasi ya kwanza anakamata Yanga, nafasi ya pili anakamata Simba, wakati nafasi ya tatu anakamata Namungo, wakati nafasi ya nne anakamata Azam, nafasi ya tano anakamata Geita Golden, nafasi ya sita anakamata Coastal Union kutokea kule Tanga. Hivyo basi klabu ya Simba kutokana na kutofanya vizuri kwa msimu huu, hususan walifika katika michuano ya shirikisho hatua ya robo fainali ambapo walitolewa na timu kutokea kule South Africa, Orlando Pirates, ambapo kwa msimu huu Simba sasa wameamua kufanya marekebisho katika kikosi chao ili kuhakikisha wanapambana vizuri katika msimu ujao, hususan katika mashindano ya kimataifa pamoja na ligi kuu ya Tanzania bara. Simba katika sajili zao kuna majina ya baadhi ya wachezaji ambao wameyapendekeza kuendelea kuimarisha katika kikosi chao ili kuhakikisha wanapambania kombe msimu ujao. Majina ambayo yamependekezwa na mchezaji ama na kocha ambaye kwa sasa inaonekana ndo ana tetesi za kutua katika klabu ya Simba ni kama Sesi Robi Manzoki. Huyu ni kiungo ama ni mchezaji mshambuliaji kutokea kule klabu ya Vipers Sports Club kutokea kule Uganda. Huyu ni raia wa Afrika ya Kati mwenye asili ya kidemokrasia ya Kongo ambaye ana umri wa miaka 25. Pia amefunga mabao 18 katika michezo 26 na kuisaidia timu yake ya Vipers Club kuwa mabingwa katika ligi ya Uganda. Na mchezaji huyu kwa sasa yupo huru, hivyo basi klabu ya Simba imetupa karata zake kuhakikisha wanainasa saini yake vizuri. Lakini klabu ya Al Ahly bado inaonekana haijampa nafasi mchezaji winga na kiungo wa timu hiyo ambaye alitokea katika klabu ya Simba msimu uliopita ni Luis Jose Miquissone, ambapo sasa Simba wameomba kwamba klabu hiyo inasemekana kwamba wanataka wamtoe kwa mkopo, hivyo klabu ya Simba imeomba mchezaji huyo arejee katika timu yao kwa mkopo huo mpaka pale atapomaliza mkataba wake ama atapomaliza makubaliano na klabu hiyo ya Al Ahly. Luis Jose Miquissone ambaye bado hajapata nafasi kubwa kucheza chini ya kocha Pitso Mosimane amepata upinzani mkubwa kutoka kwa winga ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini Percy Tau. Huyu ni winga ambaye amekuwa ni tishio ama ameenda kuizika nafasi ya Luis Jose Miquissone katika timu hiyo. Lakini klabu ya Simba haikuishia hapo, bado imeendelea kutangaza ama kuendeleza zile tetesi za usajili wao, ambapo pia klabu hiyo imetangaza usajili ambao utamfanyia klabu imetangaza usajili ambapo klabu hiyo imependekeza majina kama ya Moses Phiri kutokea kule Zanaco, pia bila ya kumsahau Adebayo kutokea kule US Gendarmerie. Klabu hizo zimeendelea na kufanya usajili huo ili kuendeleza kuimarisha kikosi chao, ambao nafasi hizo wanaamini kwamba wakizisajili katika timu yao zitaboresha na kuwa nzuri kwa msimu huu na kuhakikisha wanatetea ile nafasi yao ya ubingwa ambayo waliipoteza msimu huu, ama inaonekana kwamba Yanga wanatarajia kubeba ubingwa huo, kwa kuwa mpaka sasa hivi Yanga imebakiza pointi 3 tu kunyakua ubingwa huo. Hivyo basi Simba wao wamenyosha mikono na kuendelea kufanya usajili kuelekea msimu ujao ama kuelekea kulitetea kombe hilo kwa msili ambao bado kwamba klabu ya Simba pia inaendelea kunyemelea ni yule winga kutoka kule klabu ya ASEC Mimosas. Huyu ni Stephane Aziz Ki. Huyu ni kiungo ambaye pia ni mshambuliaji na ana uwezo mzuri wa kufunga. Tumeona katika michezo ambayo Simba walicheza dhidi ya ASEC Mimosas kule nchini Niger, tumeona alivyofanya vizuri huyu winga. Kwa hiyo Simba pia wameendelea kutopa karata yake kwa winga huyo wa ASEC Mimosas. Pia Simba bado inaonekana imeshtuka na pia wanataka wachukue usajili wa mchezaji kama Saido na Bernard Mukoko. Saido na Mukoko ambaye pia ana mchezaji yupo kule anakitwanga katika klabu ya TP Mazembe. Saido ambayo klabu ya Yanga imeachana nayo, Simba sasa wanaonekana kwamba ni nafasi yao kuiwania saini ya mkongwe huyo ambaye ana uzoefu mkubwa hususan katika michezo ya kimataifa. Tumeona amecheza katika nchi mbalimbali, amecheza kule Belarusi, pia amecheza kule Ubelgiji, bila ya kusahau Ufaransa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa katika ligi kuu hususan ya Tanzania bara, na tumeona sasa hivi ameisaidia pia Yanga kufika hadi hapo walipofika. Endelea kutufuatilia ili kukupa update mbalimbali za michezo, nami naitwa Joflaga, siko pekee. Endelea kutufuatilia ili niweze kukupa zile tetesi mbalimbali za sajili ambazo zinaendelea kufika hapa nchini, ila bila kusahau yule winga Zemango Soze mwenye umri wa miaka 22 anaendelea na mazungumzo na klabu hiyo ya Simba ili kuendelea kuchukua nafasi ya Prince Kope Mushimba Mugalu ambaye ameonekana msimu huu hajakuwa na yale makali yake, hivyo klabu ya Simba inatarajiwa kuachana naye ama kumalizana naye. Hivyo basi Zemange Soze ni raia wa Kongo ambaye kwa sasa hivi Simba ndo inatazama jicho lake kama ni mtu ambaye anaweza kwenda kuitetea ile nafasi ama kuipambania ile jezi namba 9 pale ndani ya Simba Sports Club.